Sasa tuelekee katika shule ya Chebukaka huko Kabuchai katika kaunti ya Bungoma. Tunaungana na mwanahabari wetu Zakius Mwasame ambako kampuni ama shirika la habari la Nation Media Group limefanya hamasisho kupitia mpango wa magazeti kwa shule. Zakius, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe leo pengine ni mambo yapi makuu ambayo yanaangaziwa katika ziara hii?
Pokeze kalamu huyu, alafu kisha huyo binti.
Asante sana Nick, tuko katika shule ya wasichana ya Chebukaka hapa katika eneo bunge la Kabuchai, ambapo tumefika na kikosi kizima cha Nation Media katika ule mpango wa Newspaper in Education.
Sawa eh? Kalamu.
Hapa wamepiga kambi kuhakikisha kwamba magazeti ya Nation Media, tunazungumzia Taifa Leo, Daily Nation, East Africa na hayo mengine yote, Business Daily, yanafika hapa na kuweza kuweka sehemu fulani ya elimu kukuza tu. Kwa ufupi nitajiunga na mwalimu hapa kwa shule hii, mwalimu anayesimamia kitengo cha Kiswahili atueleze. Mpiga picha wangu Jesse Chenga, kama anaweza kupata picha, hawa ni wanafunzi pamoja na walimu na vile vile wakuu wa shule hii ya Chebukaka. Uko mbashara katika NTV. Nataka kwa ufupi tu tueleze labda nini ambacho unajivunia katika mpango huu na katika lugha ya Kiswahili, lugha ambayo inaenziwa katika sehemu kote kote. Je, ni nini ambacho unajivunia kwacho? Anza jina kwanza.
Kwanza kabisa kwa majina ni Mwalimu Faluma Faraji, mwalimu msimamizi wa somo la Kiswahili katika shule ya wasichana ya Chebukaka. Tumefurahia mpango mzima wa magazeti shuleni. Tulivutiwa kwenye mpango huu hasa na kile kitengo cha ushindani katika uandishi wa insha. Tuna wanafunzi bora sana katika insha na tulipenda tuwashirikishe waweze kushindana na kukuza kipawa chao cha uandishi. Vile vile tulivutiwa na kile kitengo cha kuwanoa wanafunzi katika maswali ya KCSE. Tuna wanafunzi wazuri ambao tuliamini kwamba iwapo wangeweza kupata nafasi ya kufanya yale maswali ambayo mmeyaweka kwenye magazeti yenu, wangeweza kunufaika zaidi. Kando na hilo jumla, pia tulipenda wanafunzi wetu waweze kuimarika na kupenda na kuenzi kuvutiwa na kusoma. Kwa hivyo hayo mambo matatu ndiyo ambayo yametuvutia zaidi, na tunashukuru sana shirika la Nation Media Group kwa kuja kufanya kazi na sisi katika mpango huo mzima.
Asante sana. Tutazungumza vile vile na mwalimu mkuu wa shule hii, huyu ndio mwenyeji wetu hapa. Labda kwa ufupi tu amejaribu kuguzia, lakini sasa wewe mwenyewe ndio mwenye nyumba. Nini sasa kilikuvutia katika NIE?
I got interested when I saw it on WhatsApp group somewhere, and I got interested because I knew it will help my students to improve in the languages, and once they improve in the languages, they'll do well even in the other subjects. They'll get exposed and use the newspapers apart from the knowledge they get from the books. They get supplementary knowledge from the newspapers, and eventually they excel in the academics and the exams.
What could be your message ama ujumbe wako ni upi kwa wale walimu wakuu wa shule zingine ambao labda hawajakumbatia mpango huu?
I will encourage them to embrace this program because it will play a very big role in improving their students. As you can see, our school, it is electrified because of your coming. Thank you. I'm called Joyce.
Asante sana wache.
I'm called Joyce Namasaka, the principal of Chebukaka Girls.
Asante sana mwalimu Joyce Namasaka. Nation Media iko hapa vile vile. Kwa dakika moja tu Nick, nizungumze na huyu bingwa kwa sababu nisipompa nafasi mimi labda sijui kama nitapata mshahara. Karibu sana, karibu sana katika Chebukaka hapa. Labda tueleze mna mpango upi kuhusiana na mpango huu?
Asante sana. Kwa majina ni Philbert July. Nation Media Group imekuwa ikijihusisha na newspaper in education kwa zaidi ya miaka 10, na huu ni mpango ambao tunashirikiana na shule pamoja na washikadau wengine ili tukiweka resources zetu pamoja tunaweza saidia shule ili kuimprove in languages both Kiswahili na Kiingereza. Na si hivyo peke yake, kwa sababu katika magazeti haya utapata kwamba kuna mitihani pia ya hizo other lessons, chemistry, biology, na hiyo inasaidia kuimarisha matokeo ya wanafunzi.
Asante sana. Basi hayo ndiyo maoni. Naeleza kwamba kuna wanafunzi wengi hapa ambao vile vile wangependa kujiunga na taaluma hii ya wanahabari. Tutakuwa tunazungumza nao hapo baadaye kwa sababu ya muda. Nick, mimi ni Zakius Mwasame.
Asante sana Zakius Mwasame.